Hapa ni katika mji wa Katesh, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, na nimefika hapa kupiga stori na mashabiki wa timu ya wananchi ama wa Yanga kuelekea katika mchezo wa tarehe 6 dhidi ya Azam FC. Na niko nao hapa tunapiga story, tusikilize ni nini ambacho wanatarajia siku hiyo kwenye mchezo huo Yanga dhidi ya Azam. Maneno huku mtaani wengi wanasema mchezo utakuwa ni mgumu. Hatujui ugumu wake, tukasikiza mashabiki wenyewe wanasema nini. Nianze na mshabiki wa Yanga hapa, mshabiki wa Mwananchi. Mambo vipi?
Kwema brother, kama kawa.
Kama kawa. Unajiita nani brother?
Naitwa Mustafa.
Mustafa.
Ndio.
Mustafa ni shabiki wa Mwananchi.
Mimi ni Yanga damu damu.
Okay. Tuambie mchezo wenu wa tarehe 6 dhidi ya Azam. Mnauonaje ule mchezo?
Mchezo si kwetu lazima tushinde, shida yetu ni pointi 3 tu. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakupa matumaini kwamba mtashinda?
Kwanza kikosi chenyewe kinaturidhisha sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna hofu yoyote. Na uhakika pointi 3 kila muhimu sana.
Hatuna hofu kabisa, pointi 3 muhimu.
Kwa mna uhakika wa kuchukua pointi 3.
Tuna uhakika sana.
Kabisa.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi kiongozi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tarehe 6 sio mbali.
Wale tunawafuata wanalambalamba wale hawatuambii kitu kabisa. Yaani wanalambalamba wajipange, maana hicho kikosi cha wananchi cha mwaka huu sio cha kubeza. Wananchi wamejipanga kufanya jambo lao tarehe 6.
Azam wanakula ngapi?
Kwa mchezo mpira ni ushindani, mpira ni vita, lakini vita va kimichezo. Kwa mimi najua kabisa kushinda tunashinda, sio chini ya goli 2. Ila mchezo utakuwa ni mgumu. Yeah.
Unasema mtashinda lakini mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa nini?
Mchezo ni mgumu kwa sababu timu zimetoka kwenye timu za taifa, watu wamefanya mazoezi, wamejipanga. Timu zote pia ni nzuri, ila Yanga yangu ni nzuri zaidi.
Yanga yako ni nzuri zaidi.
Zaidi.
Ni mchezaji gani pale akikosekana unapata hofu?
Kwa kusema ni mchezaji mmoja hapana, kwa sababu wachezaji wote ni kitu kimoja, wachezaji wanashabiana. Ila naumia sana kwa sababu mtu kama na Fei hayupo, Aucho kwa mbele pale sina wasiwasi kwa sababu najua mzee wa mambo yetu yale yupo. Yeah. Ila na imani kwamba kama Fei hata kuwepo kidogo patakuwa pana ugumu, lakini tuna watu wengi, kuna Shua Boy, watu ni wengi mno, Yanga imejaa. Yanga sio ya kubeza, Yanga ni timu ya wananchi, imejaa.
Kwa pointi 3 uhakika.
Pointi 3 hakika.
Mambo vipi jamaa wangu?
Poa kaka, tupo kabisa yani.
Kama kawa. Unakuta nani wewe?
Mimi naitwa Joseph Shala, niko hapa Katesh Manyara. Mimi ni mwananchi original kabisa.
Kuelekea mchezo wenu na Azam.
Azam kazi yao ni kutengeneza tu scrim. Wao kazi yao ni kulambalamba. Wasubiri tutawapiga tatu chap chap. Sisi kupoteza mchezo ni ndoto.
Kupoteza mchezo?
Ni ndoto. Kikosi chetu tunakiamini kweli kweli.
Niko na mwananchi pia hapa tupige naye story, atuambie kuelekea kwenye mchezo huo, Yanga dhidi ya Azam. Mambo vipi?
Salama kwema.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Maneno umeyasikia, maneno ni mengi.
Maneno ni mengi, wanaongea tu lakini watanyamaza muda ukifika.
Unaitwa nani wani? Okay, jina linasomeka. Huyu ni Robert Kelly mwenyewe, Arakeli mwenyewe.
So za utaji jina laitwa Robert Kelly.
Uhakika.
Uhakika kabisa yani. Niambie.
Kuelekea tarehe 6.
Tarehe 6 mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pointi 3 kwetu ni muhimu. Sababu si kila mechi tunayocheza Yanga sasa hivi ni fainali. Kila mechi tunayofanya si ni fainali. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa hilo. Japo mchezo utakuwa mgumu, lakini pointi 3 muhimu kwetu.
Kipi ambacho kinakupa kiburi?
Kinacho kiburi ni kutokana na mwalimu wetu sasa hivi yuko vizuri. Anajua kupangilia kikosi. Hata kuna wachezaji ambao wachache walikuwa hawapo, lakini ana uwezo kumudu. So wale wenzetu ambao hata first 11 mpaka sasa hivi kocha wao mwenyewe hajui. So washabiki tu. Hata kocha wao hajui first 11 kwa wale wenzetu. Lakini huku kwetu vikosi vyote viwili, moja mbili vimekamilika, viko vizuri kabisa yani.
Ni wachezaji gani wakikosekana kwenye kikosi unapata wasiwasi kama shabiki?
Mimi mara nyingi ni Aucho na Mayele, lakini Mayele akiwepo, sababu Aucho najua hata kuwepo, lakini Mayele yupo. Pointi 3 muhimu. Feitoto nani Bangala akiwepo mimi sina wasiwasi sana. Kwa sababu ile kata umeme yule jamaa yani anacheza namba nyingi sana.
Wanasema mara nyingi mkikutana na Azam waga Yanga mnapigwa. Hii ina ukweli gani?
Hapana, kama nakumbuka mara ya mwisho Azam alikaa alipigwa na Yanga. Nadhani goli 2. Na hii hapa anapigwa 3.
Tatu.
Tutegemee goli tatu baada ya
Yaani tunachukua tunapata pointi 3 na goli 3.
Lakini kwa kifupi, mwenendo wa timu yako ya wananchi unauonaje kwa msimu huu?
Kwa msimu huu Yanga iko vizuri. Kweli hata kuna kipindi hapo nyuma tulinyanyasika sana, lakini sasa hivi tunatembea vifua mbele. Yanga msimu huu iko vizuri sana yani.
Nimeona mmekuwa na moto kutokupoteza, una matumaini kwamba mtaenda hivyo hivyo mpaka mmalize msimu?
Ndio maana nakwambia kila game kwetu ni finali. Kila game kwetu ni finali. Hatujapotea, yani kupoteza kwetu sasa hivi sidhani. Sidhani itakuwa ngumu sana.
Ungekuwa ni Nabi leo kuelekea mchezo wa tarehe 6 ungepangaje?
Sema anachonipa ugumu ni Aucho tu. Ningepanga kikosi vizuri kabisa, lakini Aucho kweli kukosekana kwake yani ni shughuli. Lakini uhakika wa kushinda pia upo.
Kwa hiyo matumaini yako makubwa ni kwa Mayele. Mzee wa kutetema.
Mzee wa kutetema. Mzee mwenye goli zake nyingi, assist 3 na ng'ombe ngapi? Na bado hapa Kateshi tunataka tumpelekee mbuzi kule mzee.
Kati tunataka mumpelekee mbuzi.
Mbuzi mapema sana, anapata mbuzi wawili.
Hiyo tarehe 6 hiyo.
Tarehe 6 tu akitupia tu ana mbuzi.
Bwana Mayele, kama unatutazama kwa sasa hivi umeahidiwa mbuzi Manyara hapa Katesh. Kwa hiyo ukitetema tu uwanjani mbuzi gani? Jike dume?
Itabidi tupelekee wawili kabisa.
Jike na dume.
Jike na dume ili waweze kuzaliana kule.
Habari ya Simba bwana useme.
Nyie kazi yenu ni kusafisha zizi la ng'ombe la, yani
Simba nitakuwa ongee naye pia.
Njoo kijana.
nyie wana Simba kwa sababu sasa hivi nyie wana Simba kwa sababu mifugo inazidi kuongezeka, kama sisi tukijitolea mbuzi
Simama.
Ndio.
na kwa sababu ana ng'ombe, mbuzi wakiongezeka, nyie kazi yenu kusafisha zizi.
Ndio.
Ndio makazi ambayo tunawapa washabiki wa Simba. Na sio washabiki tu, kuna wachezaji ambao tunataka tuwatoe pale Simba.
Kazi yenu ni kusafisha zizi.
Kazi yetu sisi
Na kuna wachezaji ambao tunataka tuwatoe pale Simba kwa sababu hawana kazi pale Simba.
Kazi yenu?
ni kuchukua ubingwa.
Unasikia anasema msahau ubingwa msimu huu.
Ndio wana brother. Sasa nikwambie kitu, Simba lazima mwaka huu naye tutoboe. Hatuwazi.
Unamwambia nini jamaa?
Wewe mwache, mimi nawaambia kuna wachezaji pale Simba tunataka tuwaajiri kwa ajili ya kufanya usafi kwenye zizi la ng'ombe kule.
Bwana
Akiwepo Boko, Wawa, wale wamezeeka wale, kila Kagere, wale kazi yao ni kusafisha mazizi ya Mayele kule, wale hawana kazi pale.
tulia boko.
Yule alipata zilo kule Morocco, sasa huko aje kufanya nini?
Je,
Yule anaitwa mwajiri anasafisha safisha zizi kule.
bwana Saku namfahamu. Saku.
Anakuuliza unamfahamu Sako?
Asman Saku huyo amevamiwa tayari.
Sasa
Haya, Morrison mzee wa shida.
unajua, ngoja samani, unajua first 11 ya Simba unaijua? Kocha wako mwenyewe haijui.
Naelewa.
Sasa sijui kama wewe unajua. Kwa hiyo unajua wachezaji wawili tu, Morrison na
Wewe ni mchezaji au vipi? Sijakuelewa. Nitakuwa mimi nataka nikuulize swali.
tuongee swala la mpira. Tuongee swala la mpira.
Swali la mpira sasa tunaelewa. Wewe ni mchezaji au
Simba bado Simba mwaka huu mnachukua? Mnachukua Simba?
haikwami? Tuna imani ya kupambana.
Bwana, imekaa hivyo. Hawa ni mashabiki.
Muulize bwana huyu bwana wa Simba, muulize bwana anamfahamu bwana anaitwa Mayele.
Unauliza unamfahamu Mayele?
Mayele, sikia nikwambie kitu.
Manula anamfahamu Mayele?
Kwani Manula amfahamu Mayele kwa sababu gani? Sikia nikwambie kitu.
Kwa sababu
Tulia. Mayele wanamsifia tu kwa sababu zidi.
anasifiwa.
Fanya hivi, ngoja.
Lakini pale
Anasifiwa.
Mayele anafanyaga hivi, ngoja basi.
hana jamaa, sikia nikwambie kitu.
Oya, sikia basi. Anafanya hivi.
Tulia tulia.
Anafanyaje?
Tetema.
Anamfahamu
Tulia tulia.
Anafanya twende.
bwana anaitwa Mayele Manula.
Kwa sisi tunafanyaje?
We hivi.
Simba tunafanyaje? Simba tunafanyaje?
Hivi.
Nyesi Yanga mnafanya hivi, sisi tunafanyaje?
Unamjua jamaa?
Nyie mnafanyaje? Hebu tuonyesha kwenu. Tuonyesha kwenu.
Dume.
Bwana, iko hivyo. Nimemaliza story na majamaa mashabiki wa Yanga, lakini wa Simba pia wamejitokeza hapa kuelekea basi mchezo wa tarehe 6 dhidi ya Azam FC.
Naam. Na nataka nikwambie hivi, brother, Bwana Saku Chama aongeze bidii kupambana na hali yao.
Mimi ni John Walter kutoka hapa Katesh.
Ndio.